Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Diamond Platnumz ni baba wa Dylan pamoja na Tiffah. Sasa wakati anaposti posti ikiwa anamwishi mwanae birthday yake, na akaweza kukosea jina, kitu ambacho kiliweza kuleta mtafaruku mkubwa sana, ambapo aliandika yes young king was born today Dylan, hashtag Dylan, akaweka kopa crown na kopa, afu akaandika Ubembo Prince, sasa akaweka hashtag Prince na birthday. Sasa ni kwamba lile jina la kwanza alikuwa amekosea, yani mara ya kwanza aliweza kukosea, lakini sasa hivi akaweza kubadilisha, yani aweza kuedit pale na kubadilisha. Sasa baada ya hapo bwana, yani aliweza kuamsha hasira za mashabiki ambao wanaona kama amekosea, pengine ni binadamu, naye pia anaweza akakosea. Sasa kitu hicho kimeweza kuzua gumzo, ambapo katika hiyo page aliyoiposti ilikuwa ni fan page ambayo kiukweli katika bio ya hilo jina ambalo aliweza kukosea Diamond ni imeweza kwenye bio pale imeandikwa hivi: fan account number 1 for Dylan DTZ, I love you so much son of Diamondplatnumz and Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa amekikosea Diamond. Sasa kuna mdaku mmoja akaandika hivi kwamba hata Insta ya mwanae haijui, kajikaza tu kuposti, mkiambiwa msilisishe watoto majina ya mababu zao amuelewi, ila ni wanalisigi hadi mikosi. Misa ulikosea sana tu kumuita mwanao Abdul. Sasa mtoto anapitia mule mule kama alivyocholeshwa mzee Abduli kwa muda mrefu, wanamchola wanamwalika hadi kwenye sherehe zao alivyotrend na nyimbo ya Aga Aga, wakaposti akutembea kiki, afu baadaye wakafanya interview kuwa sio baba wa Diamond na hawana undugu naye. Basi wanasubiri muda sahihi wa kuyavumbua ya mtoto, unachezea ile familia yani wakai kimya wakati wamempania vibaya Hamisa, na hivi wanamuonea wivu kuwa anapata madili kibao na pesa bila kuwashobokea kwa njia yake mwenyewe. Reality show na exclusive interview inakuja soon na atafunguka vyote. Alafu nasikia dada yetu Queen Darleen ametolewa kwenye ile reality show kwa sababu sio mwanafamilia, nimemwonea huruma. Yani ni kitu ambacho ni cha kusikitisha kidogo, ambapo ukiona vizuri katika hii post aliyoiposti mdaku akisema kwamba kitu ambacho walikosea Hamisa ni kumlisisha mtoto jina la Abdul, na kingine inasemekana kwamba wamempania sana Hamisa, wamempania Hamisa na wanavyoona anapata madili kibao na kuweza kupata madili bila kuweza kuwashobokea, wanamuonea wivu. Kwa hiyo wanataka kuja kutoa ile reality show. Inasemekana kwamba Queen Darleen wamemuondoa, na baada ya kumuondoa Queen Darleen ni kwamba wanataka kuja kutoa ubuyu exclusive ili tu kuweza kuchafua kitu fulani, au sio? Sasa basi, yani hii caption ni nzito sana, imebeba vitu vingi mno. Nitasoma comment afu nitairudia tukichambua, then tutaendelea mbele. Mwingine akasema jamani, jamani inasikitisha sana. Mwingine aya cha kubanga. Mwingine nisiwe mnafiki mimi, I'm not team Hamisa, happy belated birthday Princess Tiffah. Mwingine sema du, familia zingine utamani hata asingeposti ungeongea, ameposti tu unaongea, acha roho mbaya, huyu mtoto amefanana na Hamisa, reality show ya nani? Simba's Family. Kwa hiyo hawa ni walijitokeza baadhi kuzungumza kuhusiana na hichi kitu ambacho kimeweza kuonekana. Sasa ngoja nikuelezee kitu kimoja. Wakati babake Diamond aliweza kutoa nyimbo ya Aga Aga, kila mtu alikuwa anamsifia kwamba mzee Abdul ameweza kutrend, kutembea na upepo wa Diamond Na wakaona kabisa kwamba mbona mzee huyu anataka kutrend, ulichokifanya kuzima upepo. Wakaja na interview na kusema kwamba yule sio babake mzazi wa Diamond, na wakaenda mbali na kusema kwamba Diamond baba yake ni Nyange. Unaona eh? Wakamtumia Ricardo Momo, ushahidi ukatengenezwa pale chap chap fast 1 2 3, kila kitu kikawa poa. Baada ya hapo tunaona sasa hivi Hamisa anapata madili kibao, anazungumzia endorsement na matangazo ya kufa mtu, likiwemo ile tangazo la Rick Ross kupitia kampuni yake ya kinywaji ambacho kinaenda kwa jina la Bilea, au sio? Sasa kupata ubalozi pale Bilea, kwamba inamfanya Hamisa Mobetto kuwa ni mmoja ya wasanii ambao wanapata mkonja mrefu kupitia dili lapo, na inafanya Hamisa Mobetto kuweza kuwa ni mmoja ya wadada ambao wanaingiza mkonja mrefu sana Bongo kupitia matangazo na madili kibao. Sasa wanaona ni jinsi gani ya kuweza kumshusha. Inasemekana kwamba wanajipanga kumshusha kwa kuweza kutengeneza kitu fulani yaonekane kabisa kwamba mtu huyu sio kitu, kwamba aliweza kucheat na kutembea na mtu mwingine, huyu mtoto sio kwetu, vitu kama hivyo. Na expectation, matarajio yao ni kwamba baada ya reality show ni kwamba kila kitu kitakuwa poa, au sio? Kwamba lengo lao litakuwa limetimia. Na baada ya kuweka kila kitu bayana, inasemekana kwamba Mama Dangote, Esma na wengine wote kibao wameonekana kumposti Dylan kwa ajili tu ya wasionekane kwamba kuna shida yoyote. Afu baada ya hapo itakuja ile reality show. Baada ya reality show kuonekana, baada ya hapo basi kila mtu atakuwa amejua kila kitu wazi. Na lengo lao kubwa inasemekana kwamba kwa wadau wengi wanasema kwamba familia hii baada ya kutoboa siri kubwa kwamba je, huyu Dylan ni mtoto wa Diamond au sio mtoto wa Diamond, ni kitu ambacho wanaona kabisa ni kwamba itakuwa imewaweka wao huru kuweza kuweka ukweli, kwa sababu wanaona kabisa kwamba huyu mtoto si wa Diamond. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana ni kwamba wanataka kabisa kwamba yani Nyange family iweze kuonekana katika sura nyingine tofauti. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na issue hii hapa na the way ambavyo watu hawa wameonekana kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Diamond na familia yake kuweza kutoa reality show ambayo kiukweli inaonekana kuja kuwa bomba sana. Tukutane katika update zijazo. Hii screenshot utaisoma vizuri na wewe utatoa maoni yako hapo chini. Na ili kuwa kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia share, like na.